Lakini kama mnavyojua, katika ngazi za kimataifa Tanzania na Uganda tunafanya kazi kwa karibu zaidi, na hapa leo tumemshukuru sana Rais wa Uganda na timu yake kwa sababu mwakani Tanzania ilikuwa na Uganda tunagombania kiti cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni zamu yetu kama East Africa. Lakini nilipomuomba akasema mimi najitoa, Tanzania endelea. Kwa hiyo tumewashukuru sana kwenye hilo. Lakini vile vile Uganda nayo inagombania kiti kama hicho ndani ya Umoja wa Afrika, nasi tumeahidi tunawapa nguvu ili waende wafanikiwe na hilo. Jengine ni kwamba Mheshimiwa Rais Museveni kama mzee wa region sasa hivi ni chair wa nchi za maziwa makuu, na kama mnavyojua ndani ya nchi za maziwa makuu usalama hauko vizuri sana. Ana mkakati wa kuanza mazungumzo ya kuleta usalama ndani ya maziwa makuu, nasi Tanzania tumemwambia tunamuunga mkono na tuko tayari kumsaidia atakavyoona inafaa katika jambo hilo.
1498 Vasco da Gama akapita hapa akaenda Uhindi. Sasa habari zikaanza kuja kwamba watu wapya wamekuja huku wenye nguvu. Akashambulia Mombasa, akashambulia Mombasa kwenye njia hiyo. So you can see from 1498 to 1862, that's when Speke Hannington came through here to our area. All this time our chiefs were getting information kwamba watu wenye nguvu wanakuja, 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 wanakuja. But they didn't unite to create strength. So baada ya uhuru, we need to move to strengthen Africa, not to repeat those problems, because I can see some threats already coming up. You can see ujeuri, arrogance, as if people who don't have strength don't matter. You can see the dangers. So I'm very glad we had this meeting, and we have dealt with some of the we in the army we call them tactical issues, in individual problems. But we need to consolidate the strategic ones. Like we were discussing the issue of Tanzania taking the lead in making locomotives here. Her Excellency mentioned how they are planning to do it. They should go ahead and we buy from you. This is what was the Kampala Agreement of 1965 was saying. We had agreed that Tanzania manufactures tires in Arusha and we buy from them. And then Uganda specializes in textiles, Nyanza textiles. And then Kenya something else. Then some other people went and started Firestone in Nairobi without following the other agreement. So those actions are really not, we should not repeat those mistakes, because we would be very far now. The big countries can try to put pressure on us, but the way you resist depends on how strong you are. You have seen how India was threatened by some people. Say, if you don't open agriculture, we shall do this, we shall do that. India said no. But India is India now. They're able to resist. So I was very happy for my sister to allow me to come here and talk with her and then with the group. Mungu awabariki.